Kwa majina naitwa Assistant Superintendent Husna Mbwana, ni kaimu inchaji dawati mkoa wa Kilimanjaro. Leo tuna maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia, na mwaka huu hali ya ukatili wa kijinsia hasa kwa upande wa watoto. Nitazungumzia zaidi ukatili wa kijinsia kwa ujumla wake bila kutenganisha kwamba makosa ambayo yamewahusu watoto ama yamewahusu wanawake ama yamewahusu wanaume. Kwa takwimu za mwaka jana 2019, kuanzia Januari mpaka Oktoba kuliripotiwa makosa 1722. Kwa mwaka huu Januari mpaka Oktoba kumeripotiwa makosa 1262. Kwa hiyo ukiangalia pale kuna upungufu mkubwa sana. Mwaka jana makosa yaliyopotiwa ni sawa na 103% na mwaka huu makosa yaliyopotiwa ni sawa na 72%. Hivyo tumeweza kupunguza 27%, na hii itakuwa imesababishwa hasa na jamii imeweza kupata uelewa. Katika tafiti zinaonyesha kwamba wilaya ya Rombo kumekuwa na makosa mengi ya ukatili wa kijinsia kutokana na kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa hapa wanajihusisha na unywaji wa pombe, hivyo hawashindi majumbani kuangalia familia, na pia utakuta asilimia kubwa ya watu wa huku utakuta wanaenda mjini kufanya kazi na kuacha watoto kwa bibi zao. Wabibi muda mwingi wanakuwa hawana muda wa kuangalia watoto, wanashinda sehemu nyingine sana sana, ambavyo inachukuliwa kwamba wilaya ya Rombo wanajihusisha sana na unywaji wa pombe. Mpango mkakati wa kuendeleza kutokomeza au kupunguza makosa haya ya ukatili wa kijinsia ni kuzidisha kutoa elimu kwa jamii kwa kupitia njia za redio, kwa kufanya makongamano na pia kwenda mashuleni, elimu za sekondari, elimu za msingi pamoja na vyuo.
Ni wilaya ambayo inaongoza sana kwa kweli kwa hivi vitendo vya ukatili kwa maana ya ubakaji wa watoto hasa wanafunzi na ulawiti pamoja na mimba mashuleni. Lakini pia vitendo vingine vya ukatili ni vile vya wanawake wanaodhulumiwa hasa wajane, umiliki wa ardhi yao ambao labda kwa njia moja au nyingine ameachiwa na ukoo au ameachiwa na mumewe ambaye amekwisha kufariki. Kwa matukio haya kwa Rombo ni makubwa sana, na kwa kweli kama wilaya tumefanya kwanza kurejista kila tukio linalotokea. Na sasa hivi wako vijana na watu wazima na wazee wengi sana ambao tumeshawafungulia kesi, zingine ziko katika hatua ya upelelezi, zingine ziko mahakamani na wengine tunaendelea kuwafuatilia katika mashule na maeneo mbalimbali. Lakini kwa kiwango kikubwa unakuta matukio haya yanatokea pia kwenye familia, kwenye ukoo, kwa sana yanatokea kwenye ukoo. Unakuta mtu amelawitiwa na kaka yake au na mjomba wake, lakini na mara nyingine pia na baba yake mzazi. Kwa hiyo tunachosema hapa, tunapenda kutoa maelekezo kwa familia zote za Rombo zihakikishe kwamba zinafahamu mienendo kwanza ya watoto wao wadogo, wasichana wadogo hawa wa chini ya miaka 18, na hasa wa chini ya miaka 10, lakini pia hata na watoto wa kiume, kwa sababu ya matukio hayavumiliki. Na nimekuwa nikishughulika nayo sana kama mkuu wa wilaya pamoja na timu yangu ya kamati nzima ile ya usalama ya wilaya. Lakini sasa tunataka kuongeza kasi zaidi kwa kushirikiana na mbunge na hata mwenyekiti wa halmashauri na halmashauri yenyewe kuhakikisha kwamba jambo hili linakoma. Na kwa kweli kuna baadhi ya watoto mpaka sasa hivi tumewaweka katika majumba fulani, wale ambao kesi zao zinaendelea, ili kuepuka ule ushahidi kuharibiwa. Ni kazi kubwa kidogo. Na pia ukatili mwingine ni ule wa baadhi ya watu kukataa watoto wao. Kwa hiyo tumekuwa na kazi nyingine pevu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunajaribu kupima DNA kwa kutumia kanda ya Arusha, kuona kwamba mzazi anayemkataa mtoto ni wa kwake kweli. Kwa hiyo hayo yote ni matukio ambayo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaendelea nayo. Lakini mambo haya ni lazima tuende nayo kwa pamoja. Haiwezekani ofisi ya mmoja mmoja tu imudu. Yaani tushirikiane na wananchi pamoja na dawati lililoko katika jeshi letu la polisi ili kuweza kufanikisha jambo hilo. Ama kwa upande wa umiliki wa ardhi, Sasa hivi tunajitahidi na tunaongeza kasi na tumeshamwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rombo kuhakikisha kwamba anaweka mazingira vizuri kwa maana ya kupata eneo au ofisi ili baraza la ardhi la wilaya lihamie Rombo, maana sasa hivi liko Moshi. Hii inasababisha kwamba baadhi ya watu ambao hawana uwezo wa kufika Moshi wanaamua kuacha haki zao njiani, kwa hiyo zinadhulumika. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba kama tulivyoagizwa na kama wajibu wetu kuhakikisha kwamba dhuluma za aina hiyo zote hizo zinakoma, na tutatumia nguvu kubwa zaidi kuliko ilivyopita. Katika kipindi hiki kifupi ubakaji unaonekana umepungua kidogo, kwa sababu tumefata mpaka baadhi, tukiongozwa na mimi mwenyewe, mpaka baadhi ya vijana wanaobaka ambao ni wanafunzi tumewakamata mpaka mashuleni, madarasani. Wengine tumewakamata mpaka kwenye familia zao huko. Kwa hiyo ukiangalia zile taarifa zetu, kuna haya matukio yanapungua, lakini kasi ya kupungua sio kubwa. Tunataka kuongeza nguvu zaidi, kwanza kutoa elimu katika vijiji na kata. Na hivi karibuni tutaitisha pia watendaji wa kata wote na watendaji wa sehemu mbalimbali kutoa elimu. Lakini licha ya kwamba tunatoa elimu, lakini pia tunahakikisha kwamba wale ambao wanaendelea na vitendo hivyo tunawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Lakini wakati sambamba na hilo, tunadhibiti utumiaji wa mihadharati na pombe ambazo hazijaruhusiwa, kwa sababu zenyewe zinaonekana kwamba ni vichecheo vya vijana kuweza kuingia kwenye matukio maovu kama hayo, na wanakimbilia Kenya kwa sababu hapa ni mpakani, nakuta amevuka tu amekimbilia. Lakini mimi nawahakikishia kabisa hakuna ambaye atafanya vitendo hivyo na akabaki salama ndani ya serikali hii ambayo tunayo sasa hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.